Na hata mpandisheni mwambie akiwa hapa. Mimi sio malaya. Sawa? Thibitisho kila mahali internet, hata nilipost nikasema niko na mke mmoja. Na sitaki kutumia wanawake vibaya. Na ya pili, I don't fake life to please people. Na ya tatu, I don't use people as scapegoats so that nihepe mtego. Kama ulikuwa unataka kuondokea huyu mwanamke, ungetoka vile ulitoka wengine bila kutumia jina langu. Kenya mimi huwa na post na Kenya nasema vile ilivyo. Ninasema kwamba wewe ni mtu fake na hata mwenye uko na yeye bado wote ni fake. Na huyo uko na yeye anakuogopa kukuondokea kwa sababu mmegawana majukumu ya kununua fridge na hawezi ogopa kuondoka kwa sababu mwanaume amemnunulia fridge ama TV. Na hata hizo vitu ukija kutuonesha hapa TV na fridge na utuoneshe meko, si investment. Kuna watu wengi hapa chini wametulia na wako na investments, jajiweka katika miongoni wao, lakini wacha nikwambie, watu wengi wameweka investment na wametulia. Investment yenu ya fridge haituhusu, investment yenu ya nyumba haituhusu. Ingekuwa mnatuonyesha nyumba yenu, ingekuwa at least. Ingekuwa mnataka kutukana watu kwa sababu hawana maisha na mnaishi kwenu, ingekuwa at least. Lakini Captain Samir, ukija Kenya unataka kufanya umalaya, tunasikia wazazi ni hao wanahitaji pampers, upeleki. Tunasikia nyumbani ABCD, ufanyi. Kama wewe ni mwanaume mwenye umeamua kuchukua majukumu, nimekusikia ukisema kwamba ati Jalas umemlelea mtoto. Kama umependa mwanamke na mtoto wake, huwezi
Imagine hapa mimi naunga Samir kama bado network ni strong nitapanda.
penda mti na uchukie matunda. Unapenda mti na matunda yake. Kama unataka mtoto akuheshimu, muoneshe responsibility ya kuwa baba. Ukija kumuonesha kwamba napenda mama yako na wewe sikupendi, inamaanisha unapenda kukua na mama yake kimahusiano ya kitanda. Unamtumia mama yake kama malaya. Sawa? Na huyo sio malaya. Mimi nataka kuambia Samir, uume wako ni kidogo hivi. Na hata Samir, nimekuambia leo, kama wewe ni mwanaume kamili, unajihisi wewe ni mwanaume uko na nguvu kamili, asubuhi saa 2 tukutane hiyo archive, nikuoneshe kwamba wewe na hao wanawake unakaa, tofauti yako ni hiyo mrija ya kukojoa. Wewe ni mwanamke. Huwezi kuja kuniambia ati nimetumia shilingi 4,000 ati ndio nifanye spy kwako. Mimi nikufanyie spy ya nini wewe na maisha yako yote imeandikwa pale, inatumulika kama jua. Captain Samir, nikuje nikuspy nini? Na maisha yako yote imekushinda. Unakuja kufurahisha watu kwa sababu unapeleka mtu Dubai na anajilipia tiketi. Na ni kwa vile anakaa mpaka matako inaingia maji kwa kiti hapa kwa TikTok ndio tutume hizo gift. Mimi ni mmoja wao wa gift Hannah Benta. Hapo nyuma tulikuwa marafiki, tulikuwa tunasaidiana, hata tulikuwa tunakopana. Lakini wakati umekuja anapenda na marafiki zake wote, unataka kujionyesha wewe ndio shujaa. Wewe ndio, kama kuna mwanamke mkubwa hii dunia, wewe ni mwanamke mmoja mpumbavu. Samir, nimekuambia Captain Samir, record hii. Kama kuna mwanamke mpumbavu ni wewe, na kama kuna mwanamke mjinga hii dunia ni Hannah Benta. Manake unafunika tu aibu ndio uonekane wewe uko shujaa, na umekonda mpaka shingo.
Yaani wote ni wanawake
Sasa hivi umeanza kupata oxbow hapa kwa sababu ya kupitia mateso magumu. Mwanamke mgani kwa hii dunia anaweza kubali mwanaume mwingine alete mwanamke wa kwanza kwa kitanda yake, wa pili, wa tatu, na anakaa kwa balcony wakiitana switi, na wewe uko hapo umepanua miguu kwa bedroom ukijiita uko na mwanaume na unamuita mama.
Ni njaa jamani, njaa mbaya. Peter Kioi ni njaa.
Umesikia?
Allah.
Wewe Hannah Benta unajifanya wewe uko classy, na Hannah Benta wakati ulipoenda uchi kutoa nguo mbele ya wale mabrothers wako walikukataa, walisema hawataki, manake ulikuwa unanuka. Kile unajua kufanya ni kwenda kununua.
Hebu
jamani,
Hold on, Misty.
Tulia Nox, tulia. Nasema kitu ambaye ni legit.
Ngoja nakupandishia mtu
Tulia.
Nyox, nyamaza.
Pandisha huyo Hannah Benta hapa. Ni wakanyage wakiwa hapa, siwaogopi mimi.
Ngoja ni thank you. Thank you.
Pandisha ni wakanyagie hapa
Misty,
Ngoja nipandishe Hannah Benta hapa kieleweke.
hapa. Pandisha yeye.
Misty napandisha.
Ah,
ana haizi panda hapo.
Ah, okay, sawa.
Asante. Wacha nimwambie nianze akiwa hapo hapo.
Nyox, Hannah Benta ndo.
Hannah Benta, nimesema wewe, nimesema sikiza, tulia nikupashe, utachukua time yako.
Pia mimi nimekuja juu sikuogopi, sikuogopi, sikuogopi.
Umesikia mwanamke mchafu mpumbavu?
Hakuna kunipasha, tunapashana sisi wote wawili. Si pia wewe ni mwanamke?
Wewe ni mwanamke mjinga, wewe ni mpumbavu.
Wewe investment yenye uko nayo si ni mwanamke wako peke yako na mboro. Wewe ni mboro uko nayo ya investment na bibi yako.
Mimi nimekwambia hauna akili, sawa?
Pia wewe hauna akili, tumia makende kufikiria.
Hauna akili, umesikia?
Twende nalo, unanikanyaga na kukanyaga.
Hauna akili.
Na kwanza ujue kuoga.
Wewe pia una akili investment. Wewe mwenyewe unajua kuosha mboro.
Anapenda ujue kuoga.
Si juzi kwa klabu ya Nyakwar ulikuwa unanuka mboro.
Baba Talisha alikukataa juu ulienda kutoa nguo mbele yake na akakukataa kwa kitanda.
Ulikuwa unanuka makende. Ulikuwa unanuka makende kwa Nyakwar.
Alikataa kwa kitanda.
Wakati ulikuwa unanuka makende, nani alikuuliza?
Uliachwa kwa kitanda. Mwanaume akatoka nje.
Haina shida, niache kwa kitanda. Wewe mwanamke wako umemwacha wapi?
Sawa. Uliachwa na Chris wakati umetoa nguo mbele yao.
Wewe kwa kitanda yako ama nguo nitatoa kuma ni yangu, nguo nitatoa kuma ni yangu, na mimi nakwambia kuma ni yangu, nitatombwa vile nataka pita.
Wakati ulikuwa Mombasa ukasema wakutoe kwa lazima threesome, walikukataa. Sawa. Unanuka mwanamke na ndio maana yake nakunukishia kwa internet.
Wewe mwenyewe si unanuka pia. Ulikuwa unanuka makende wakati ulikuwa umeleta mufu.
Wacha upumbavu, usikuwe mfupi kama akili yako.
Wakati ulikuwa umeleta mufu, ulikuwa umetoa makende kwa Nyakwar.
Umesikia?
Si ulikuwa unanuka makende ukiwa kwa Nyakwar.
Anapenda tumia akili.
Hata utumia akili unaenda ulikuwa umeshinda kuniita huko.
Ni baba. Umesikia? Baba mimi naendaga.
Ulikuwa unaniita huko na unanitishia, unaniambia ati oh, niko na recording zako.
Umesikia? Na anajinunulia. Wewe unashinda kutishia watu na friji imeandikwa Samir, kitanda imeandikwa Samir, nyumba imeandikwa Samir.
Mimi sikuogopi. Wacha iandikwe Samiri. Samiri si baba yako au mdinyi.
Wewe kitu uko nayo peke yake ni hiyo mwili ndogo ambayo imekonda saa hii kama ng'onda mbwa.
Kwani wewe ni gay? Wewe kwani wewe ni gay? Mbona uko obsessed na sisi?
Wewe takataka, anapenda mpumbavu mjinga kabisa.
Kwani wewe ni gay? Wewe uko obsessed na sisi. Kwani wewe ni gay?
Wewe ni malaya mwenye unajizungusha kwa kila mwanaume.
Pia wewe ni malaya mkubwa. Ungekuwa wewe si malaya ungekuwa na mwanamke hapo.
Uliachwa na Baba Talisha juu ya kunuka.
Haina shida, sikuwahi achana na Baba T.
Chris akakuacha juu ya kunuka.
Sikuwahi date Baba T.
MC hata ulikuwa unataka kumvunjia ndoa akakuacha because ya kunuka.
Tuko sasa ni mimi na wewe. Tuko mimi na wewe.
Kwani utajua kuoga lini?
Wewe mwenyewe tulikuja ukatusi Recho.
Utajua kuoga lini mwanamke?
Kidogo kidogo ukaanza kutusiana. Mimi sikuogopi na hiyo mboro fupi.
Unaibisha wanawake kwa hii internet.
Mimi sikuogopi. Wanawake wanangani naibisha.
Unaibisha wanawake.
Kuna sistangu hapa kwa TikTok.
Wewe unafaa kuwekwa kwa msitu ya wanyama.
Wewe mwenyewe unafaa ufungiwe makende, hiyo makende yako sinanuka.
Wewe ni mpumbavu, mjinga, mfupi, malaya mwenye hata OCS.
Enda uosha makende ukuje ni address. Sikuogopi. Wewe pia ni malaya.
By the way, wewe nikuulize, na wache kuficha mtoto hata akiwa kiwete ni wako.
Mimi sikuogopi. Mtu atapita as long as si makende yako iliproduce.
Sawa? Wacha kuficha mtoto hata akiwa kiwete ni wako.
Nitapita kila kitu. Hata kama niko na hata si mmoja, mmoja ako children's home, mwingine babake alimchukua na saa hii niko na wawili huku kwa nyumba.
Sawa? Wacha kuficha mtoto. Hawezi ficha mtoto, hawezi ficha mtoto juu ni kiwete asionekane, na wewe malaya unaonekana.
Unakulanga watoto, unakulanga watoto. Ndio nakuuliza Peter, do you eat kids?
Huwezi
Unakulanga watoto ndio niulizwe.
nani?
Unakulanga watoto?
Nimekwambia wacha kuficha watoto.
Ulikuwa unadhani na kuogopa mimi?
Mungu ndiye amekupatia huyo. Na nimekuambia na usitoe mimba vile ulitoa ya ule msuku usitoe.
Tutapelekana hadi mwisho. Sikuogopi. Nikitoa ni ya babako. Kama babako amenidinya ndio sitatoa, lakini kama ni ya mwanaume wangu mimba nitatoa.
Na usitoe tena mimba vile ulitoa, usitoe vile ulitoa hiyo.
Inakuhusu nini? Wacha kuwa obsessed.
Usiende tena ukaita daktari kutoka hapa Maria Stop kwa nyumba mpaka mtoto anatolewa na vijiko hivi.
Babako akinidinya ndio nitatoa, lakini kama ni mwanaume wangu nikisema nitatoa mimba nitatoa. Enda udinyane kwako mimba.
Mpenda utamea lini akili?
Wewe utamea ukijaza makende kwa suruali nitakuaddress.
Wewe utamea lini akili?
Jaza makende, mimi sikuogopi.
Unafurahisha mwanaume na mtoto wako anaumia umbwa.
Eh, anaumia wewe ndo
What is she saying?
Yeah.
Mungu asikupee ingine.
hata nikizaa mwingine na wengine sitakuletea hapa ndio uroge.
Wewe anapenda, wewe ni chief malaya mpumbavu.
Pia wewe ni malaya mkubwa. Wewe ni malaya mkubwa sana. Enda uoshe makende, mimi sikuogopi.
Unaona mtu ananunuliwa na vyombo, anapenda unanitishia na unanunuliwa na fridge, unanitishia na unanunuliwa na meko, unasema uko na akili.
Sikuogopi. Eh, wewe mwenyewe umenunua nini kwa nyumba? Wewe si ulikuwa umewekwa hadi na kina nani anaitwa aje Roch. Ulikuwa umewekwa na wanawake. Si ulikuwa umewekwa na kina Roch.
Wanawake wengine, mimi sina shida.
Ulikuwa unakulia wanawake ndio kina Roch. Shida yako ni nini?
Angalia hawa wanawake unataja, wako na pesa za uko na nini?
Siogopi, wewe uko na pesa kusaidia amekuweka.
Wewe uko na nini?
Shida yako ni shughulika na maisha yangu.
Wewe fala, uko na nini?
Shughulika na maisha yako.
Unatembea na chupi moja ambayo unatembea nayo mwezi mzima mpaka inakuwa black inatoboka katikati mbwa hii.
Tuoneshe hata M-Pesa. Juzi ulikuwa unaniomba pesa live. Ulikuwa unaniomba pesa live, ananipea 8K, hananipea 10K.
Mimi sina shida, sina shida.
Alafu unasumbua kukuitisha.
Wacha nikwambie, mimi umesema live, live I do everything.
Mbona ulikuwa unanikopa pesa? Mimi sikuogopi.
Umesikia?
Mimi unadhani tunaongeanga na kunyamazia.
Na nimekuambia wacha kujifanya mjinga.
Tutakanyangana nalo.
Umesikia? Wacha ukanyanga, unakanyanga nani kiwete wewe?
Sikuogopi Peter. Wewe unadhani kuogopa?
Unakanyanga nani? Kiwete wa akili.
Wewe sikuogopi.
Wewe ni kiwete wa akili anapenda.
Unaongea too much. Wakati tumekunyamazia sisi ni wajinga.
Mea akili, enda lea mtoto.
Kwenda huko umee mboro na ujaze mboro kwa suruali na
Mungu ndiye alikupea, Mungu ndiye
Lakini mi siwezi
uko
alikupea
ongea speed
obsessed na
mtoto,
sana hivyo.
sisi.
hata akuwe kilema, akuwe kiwete ni
Kwenda huko unakulanga watoto.
Mi nachokaga
wako.
Unataka ndio watoto hapa juu
haraka. Nilikuwa
Umesikia Mrs.
unakulanga watoto umbwa wewe,
nimechoka.
Kaswende?
Hata
Mpaka
ghasia wewe.
nikisema habari yako,
unasambaratisha Kaswende Nairobi
Ulikuwa dhani na kuogopa.
kubishana.
yote.
Na nitasambazia hadi babako.
Unataka kutuharibia hii Nairobi yote na Kaswende.
Nitaletea hadi babako. Babako nitamletea hiyo kaswende.
Anapenda hii ni mara ya tatu unatupiwa Kaswende. Siku nyingine ulitupiwa na rafiki yako mwanaume wiki mzima kwa nyumba kwa sababu ya kunuka tu bado.
Niwaletea bibi yako wadinyane vizuri na babako. Sikuogopi. Nitadinywa vizuri kuma ni nitapeana.
Anapenda ni utazunguka sana idunia uchoke.
Kuma ni yangu, nikitaka nitapeana bure, nitapeana bure.
Anapenda siuende ulee, siuende ulee mtoto, siuende ulee mtoto tu utulie.
Iendi na usinistress. Wenda kwanza uweke meno straight. Nitamlea kama ni babako alinidinya akanipea mimba, haya basi.
Umesikia? Wacha kusema mambo ya babangu ama mamangu because sijaongea mama yako, sijaongea babako, lakini nimekuambia wewe, wacha kuogopa majukumu ya kulea mtoto wako hata kama ni kilema.
Unadhani nikuogopi mimi? Sikuogopi. Mimi sikuogopi. Wewe ndio ulinidinya.
Umesikia?
Ulishanidinya.
Ulidinywa Ulidinywa na mwalimu wa primary school, eh, teacher,
Ulidinya. Si mwalimu wa high school, nilidinywa inaitwa aje? Nimedinywa na kila mtu, yani pusi yangu imepitia kila mtu.
ukasambaratisha boma ya mtu.
Na mimi huku japo unanitukana na kunyamazia. Umbwa wewe, takataka kasia wewe, sikuogopi.
For 2 months.
Umbwa wewe, for 2 months unanifungulia chai na sinanga nikimnyamazia na kama mimi ni mtu. Tutapelekana na wewe vile inafaa. Umbwa wewe, mpandishe, rudisha yeye hapa juu, mrudishe hapa juu, ama mtumie dawa nunue bundles.
Nani amemdrop?
Eh, mtumie umbwa, pandisheni yeye.
Nano hajadropiwa, nadhani ni network.
Anadhani anamnyamazia, lakini mimi nadhani ananifanyanga
Network yake nimemtumia request.
Nasikia supportive
pandisha yeye,
Hapa kwa miti hapa mnatacharazana vilivyo.
husband.
pandisha yeye. Umbwa anakuanga obsessed na mimi kila wakati. Huyu Peter anataka kunikosanisha na kila mtu.
Hapa kwangu sishukishi mtu, mnacharazana mpaka mnamaliza.
Anaamka sijui anasema stories za Trisha, kesho yake Msudi, kesho yake sijui swimming pool. Kuma sini yangu, nikitaka kudinywa, nikitaka kufungulia mtu kuma, kuma ni yangu.
Oh, no, ana alikuwa hapa asubuhi.
Kama mimi natumia kuma kulipa bili zangu, awache nilipe kuma na bili na kuma
Ameniambia hivi anapenda nakuja. Haya, nalo.
We nanyi mamoderator nani mmepandisha hapa sasa?
yangu.
Kuna mtu amepandishwa hapa, si ni nani?
Rudisha mimi simuogopi.
Ah, okay.
Na sinanga ni mind your own business.
Haya, mwene Peter Kioi, rudi. Rudi Kioi.
Peter anashughulika sana na maisha ya moyo yangu sana.
Peter anarudi. Umekere mama ni nini?
Hakuna maisha Peter inamumanga kama yangu.
Na Peter nimemuinvite.
Badala ya shughulike adinye bibi yake, anakuja kushughulika na maisha yangu.
Atarudi nini? Bundle imeisha. Anarudi.
Murudishe. Kama kuna mtu akona namba yake ampigie, mimi simuogopi.
Ni bundle imeisha. Nimemuinvite.
Mtumie dawa nunue bundles huko yeye. Nani akona namba yake andike hapa?
Anarudi baby, anarudi.
Murudishe.
Peter, thank you.
Nimekuwa nikimnyamazia na mimi ni mjinga. Umbwa yeye.
Misti,
Oh, yana.
Nimenyamaza, nimekuwa tutatukana na TikTok kila mahali.
Misti, umeona vile mliambia niite na Benta, nimemuita sasa, shauri yenu.
Mtu akileta chai na mwanga yote.
Shauri yenu kutukana mebaya Benta ni rafiki yangu.
Don't start what you can finish.
Umemwita wapi na Benta alikuwa hapa the whole time.
No, anakuja na Benta. Peter anakuja saa hii.
This guy is very obsessed with me. Nisitoe mimba kwani ya babake. Babake amenidinya. Nikitoa mimba nitakuwa nimetoa ya mwanaume wangu, si ya babake. Ya muhusu nini? Ya muhusu nini mimba kama nimetoa? Na kama siko ready kuzaa bado
Mwiti, si Mwiti na wewe.
Mi hata mi sioni
nitatoa.
Yamuhusu nini?
Mwiti ako wapi?
Yamuhusu nini kama mimba imetoka?
Me, I'll not bring a child if I'm not ready to make the baby. Nitatoa kabisa.
And if you're not ready baby girl ku raise mtoto, this is 2025. Mtoto tu kama ni wa bahati mbaya.
Eh, mtu arezi mtoto wakati anataka. Ni wangapi hapo wametoa mimba?
Eh.
Nikitaka kutoa nitatoa.
Sima kutoa mimba
Kama si ya
So
ilikuwa zamani lakini
babake ndo sitatoa.
ana mtoto guys.
siku hizi ukiwa Peter Kioi welcome.
So ana mtoto, ana mtoto.
Wanashinda
Unajua
Mnamwekelea.
kunisingizia niko na mtoto, mbona nifiche mtoto mimi?
Peter Kioi chukua hii request unatumiwa na nani na moderator.
Mbona nifiche mtoto mimi? Nifiche mtoto wa nini?
Mbona mnawekelea ana
Penye naishi Nairobi niache mtoto nyumbani akiteseka wa nini?
Kila siku anasema una mtoto tena mtoto mwenyewe anaambiwa ni kiwete.
Si muende kwetu, mbona nifiche mtoto? Mimi siwezi ficha mtoto. Mbona kila mtu akona mtoto hii TikTok ameleta mtoto wake? Mimi nimfiche wa nini?
Wamesema ni kiwete.
Haina shida, whether ni kiwete ama si kiwete, mbona nimfiche mtoto wangu?
Ah,
Ni watoto.
Kama hutaki kuzaa toa mimba bro.
Na kidude ni chako, na kidude ni chako.
Eh, kama siko ready nitatoa. Nitatoa zote vitu nitakuwa ready kuzaa.
Haya, haya Mwiti ndio huyo amekuja.
Umbo yeye.
Mwiti kama
Kiswahili jameni,
Kama siko ready
Kanyaga
Kiswahili
Mwitana ni beshte yangu.
kabisa,
nitatoa.
Mwitana ni beshte yangu
kanyaga.
Mwiti Mwiti
na pia
Kama siko ready nitatoa,
anaongea ukweli.
Mwitana ni beshte yangu.
nitatoa mimba.
Mwiti anaongea ukweli, Mwiti anaongea ukweli kabisa.
Huyo
Yeah, mimi sina ubaya, mimi sina ubaya na Anabenta.
Mwitana ni beshte yangu. Nilikuwa kabisa.
Mnaongoja nichape Anabenta, lakini simchapi ng'o.
Pirako wapi?
Anabenta, susuni yako hainihusu nywele wala sikio.
Exactly.
Nusuni yako utumie venye unataka. Mimi siko huko. Mnajua nataka mnasema up Mwiti, up Mwiti, up Mwiti. Ni up hiyo wapi? Pia hainihusu. Mimi vita nimeingia simchambi. Mimi leo hapana, acha tu nipumue jameni. Acheni nipumue jameni.
Lakini wajua nani Anabenta anataka kuja kuja rafiki yangu.
Simchambi.
Anabenta wanasema hii ni clout mnafanya wewe na huyu.
Misi unapoosha.
Unaposha hasira ya Hannah Benta.
Haya.
Hannah Benta.
Nileteni huyo Peter ni deal na yeye.
Hana, nina swali. Hana, mimi niko na swali.
Nileteni huyo Peter kwanza ni deal na yeye. Kwa sababu huyo mwanaume ako
Peter K wewe kuja hapa ndachambo na
sana na mimi.
Hana,
Ako obsessed sana na mimi.
Hana Benta, mimi niko na swali. Hana.
Nileteni hapa. Tulia kwanza, nileteni huyo Peter ni deal na yeye.
Peter kuja hapa mbwa wewe.
Ah, ah. Wamekuzoea manake huwa ujibu mnyonge.
Imagine nakuanga
Kanyaga
Anakuja na mdomo.
nimenyamaza kila siku. Peter amenichama mara ngapi nikimnyamazia?
mara nyingi
Atanuka makende aje?
Hatukujua ni
Kwa makende ya Peter.
Ananuka kama mbuzi.
Eh,
hatukujua ni nani ananuka makende.
Mdomo tuoge jamani.
Unanuka kama mbuzi.
Hana, Hana niko
Tunatuelewa
Harufu ya makende tunajua harufu ya makende vile inakaa, lakini
side yako. Hana niko side
Inanuka
hatuwezi jua ni nani,
yako.
kama mbuzi.
lakini tumejua ni
Mimi sijui harufu ya
Hana,
Tuoge jamani.
makende wallahi.
Hapo sasa jamani anapenda.
Hana niko side yako, lakini si watu naona. Si watu Hana.
Hata sijui makende nanukaje.
Maana Benta anakangia hapo hapo.
Unaona huyo Peter? That, unaona huyo Peter? Sisi one si twice
Ehe.
Eh.
amenipigia live kuniomba do.
Mhm.
Yes.
Ananiambia nani nipe 10K, nipe 20K, nipe 12K.
Hala.
Nampatia. Ananiambia ilikuwa prank. Nasumbuana kumuitisha.
Mm.
Namwambia Peter nirudishie zile do uliniomba live.
Harudishi.
Nasumbuana kabisa.
Harudishi.
Arudishi watu. Ni mara ngapi amenipigia live kuniomba do?
Ala.
Sana adabu.
Pita, alafu umekimbia.
Ni mara ngapi amenipigia live kuniomba do?
Hebu rudi hapa Pita.
Kubwa Nakwambia nitamtukana na the whole generation.
Narudi.
Peter K kuja hapa wewe.
Kila time ananionanga namnyamazia. Nimekuwa nikinyamaza hii TikTok. I'll be addressing one by one.
Mm.
Mtu akinikanyanga, just know I'm ready for you.
Ehe. Alafu Hana, mtu asiku bring down ati anakwambia
Tena nalo.
mimi naenda kukanyaga.
unafanywa ni chako ukifanywa utoe mimba, it is legal kutoa, it is
Hapo umechoma picha. Hapo kwa Sabiru umechoma picha.
Muitika hapo.
legal kutoa
Hapo anabeta kwa Sabiru
Mimi stori zangu na mtoto. Jamani, thank you so much. Mimi mtu akuja kunya mtoto wangu ya
inahusia watu wapi?
Guys, mimi
eh?
mtu
ndio host hapa.
Eh,
Huyu 911 dadangu mdogo wangu tumbo moja mama na baba
Abe wamechoma picha.
huyu mtoto.
911. Follow 911.
Kwani watu wanakulanga watoto?
nashangaa.
Follow 911 please.
Ni watu wangapi TikTok wako na watoto na mshughuliki na maisha yao?
Ehe.
Una mnashughulika na wangu, mnataka kula
Nashangaa.
Thank you very much Ansu.
watoto.
Guys, follow 911. Ona Hana, Hana,
Wataka kula mtoto?
911 dadangu mdogo wangu mumfollow. Ngoja niangalie.
Hana, guys follow 911. Her lives are amazing.
Hana una nini usisira wa endelea.
Ngojeni Nyoks.
Huyo Peter simuogopi, tutaenda na tutapelekana.
Yes.
Chinedu kuja, Chinedu kuja, Chinedu request.
Namnyamazia.
Alafu unajua nini Hana, wamezoea kwa sababu wewe huwa ukiongea ni mnyonge, wanajua watu watakuwa tap.
Uongee, yani wewe uongei.
Usikubali kukaliwa, usikubali
Siongeangi. Na kuanga
Hana,
kukaliwa.
nimenyamaza, siongeangi.
uongeangi, yani uongee mpaka leo nimeshangaa umepanda. Nilikuwa najua huwezi kuongea.
Zoea sana Hana, usikubali.
Wamekuzoea wanakutia vidole vya mapua dadangu.
Nitakuwa naongea.
Na mimi sipendi ai ati
Umeongeza na mtihani
Ah.
kutoa mimba, ati huna mtoto.
kwa mkundu juu siongei.
Utatiwa kwa mapua vidole, usikubali.
Tutapelekana one by one, siwaogopi.
Ndio.
Alafu nakwambia Hannah Benta usiwahi nini unapulizwa mapua na mwanaume mwenye kone kuna meno.
Follow 911 guys, 911 follow, that's my
Alafu mimi nashangaa, mbona maisha yangu yanamhusu? Mbona asubuhi ni yana, jioni ni yana?
Hana, manake wewe ni mtamu,
Hiyo atubie kudinya bibi yake.
manake wewe ni mtamu, nawe Hana wewe ni mrembo, wa expect akuta kuongea.
Eh, huyu mtamu.
Lazima kuongee.
Imagine mimi hata by the hata niwaambie tu ukweli, sijui tunaongea nini na Peter. Hatujai kosana, hatujai kuwa ina.
Labda yuataka labda wajua ni venye tu sasa hivi tako na relationship tuna respect, but kuna venye unajua chali, kuna venye watu
Guys, mnafaa mjue hata Ugedega amesema Hana ni mtu mzuri sana. Hana amevumilia vitu vingi.
exactly. So kuna venye anakuona alafu Hana you are pretty.
Hata niulize Misi, ni mara ngapi Mwiti amenichamba hadi na post?
Wewe na
Naendanga na make fun of that post.
Mara mingi.
Naendanga hata na comment.
Trisha 100 ndio huyo hapa.